Asante. Oh, majina Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada leo nashukuru watu wa Rarieda. Nimeona party leader James Bob Aggrey Orengo ameingia Rarieda na watu wamemkaribisha kweli kweli. Na leo Mr. Speaker, Otiende Amollo amesimama akasema ya kwamba ako kwa Linda Wananchi. Leo Otiende amesema hivyo. Sasa mimi nasema ya kwamba wenye wamebaki Millie Odhiambo kuja kama hii nyumba haijajaa, wacha niingie kwa mada. Na mnajua Orengo ndio party leader, asanteni sana. Wacha niingie kwa mada. Mr. Speaker, mada ya leo ati President William Samoei Ruto anaenda nyumbani, anaanza kutoa machozi akilia ati watu wa nyumbani mnanipeleka nyumbani jameni. Wacha niwaambie, kumbe wanatuweka sisi Luo Nyanza na Western Region ati tuchukue kadi. Kumbe hao watu wa nini Wakale hawana ID, wako tu na ile ID ya passport, ile inafanana na passport ile kubwa kubwa. William bye, kwa sababu nyumbani ndio ingekusupport. Sisi unakuja kwetu kutafuta hizi kidogo kidogo, na watu wa nyumbani wamesha sema wewe hawatakupigia kura. Bye. Niendelee, weka hujui Kiswahili, weka.
Guys, let's keep on tap and share the live. Tap and share the live. Leo ni Labor Day.
Asante,
So utauliza swali na lugha gani?
asante. Wacha niingie kwa hii mada.
Hapa utasema Kijaluo. Atauliza swali na lugha gani sasa?
Protect me. Protect me.
Unauliza swali juu Kiswahili.
Anataka swali. That is the order of the
Guys, let's keep on tap and share the live.
Sitaki correction.
Leo ni Labor Day. Speaker, hebu share live guys.
Mr. Speaker, Wakenya saa hii huwezi danganya mtu.
Leo siku ya magift. Sifai kulala kwa nyumba bia kama tatu.
Huwezi danganya Mkenya saa hii. Watu wamekuwa werevu. Mr. Speaker, nimetembea leo nikapata kumbe Wakenya wamekasirika. Hii sauti yenye president alitoa ati alirudisha watu wa sufuria nyumbani, watu wamekasirika na watu wametoka kwa two term wamerudi kwa one term. Na wako hapa, wako hapa, wako hapa.
Asante sana. Hapo ndo nangoja gift. Nangoja gift sasa. Za bia tatu.
Mimi naambia president, ndugu yangu, fanya kazi hii, usifanye kazi. Danganya tu Wakenya ati mimi natenga na pesa weka hapa, unaenda nayo nyumbani. Usifanye kazi kwa sababu ni kubaya, kubaya. Na mimi naambia Wakenya, hakuna mali saa hii ati mtu anasema ya kwamba ati Linda Wananchi hatuna presidential candidate. Mnataka tuseme mapema anguke na ndege? Mnataka tuseme mapema muue? Sisi tutatangaza vitu zetu next year mwezi wa 4. Na mimi naambia Mzee Atwoli, wewe ni rafiki yetu na wewe ndio ulikuwa unatembea na Raila Amolo Odinga, bado tunakuheshimu, lakini wacha kudanganya abantu baingo, wacha kudanganya abantu baingo. Atwoli, wewe umeshatengeneza yako, iko kwa mfuko. Kazi yako ni Aurlus Mabele, unaenda ni sisi ndio tunatafuta sasa hivi. Unaona hiyo maneno? Mimi nitacheza namna gani Aurlus Mabele na sijatengeneza pesa? Sasa brother Atwoli, omwana wefwe, wacha kudanganya Wakenya.
Guys, let's tap and share the live. Let's keep on share the live. Huyu ni mtu wa one time anaongea. Kuna mtu wa two time anakuja next. Labda nipe bia tatu. Ah, Mr. Philip Shafi. Ukitoka hapa leo ni labor. Hizi
Asante.
Ah, leo nasilali kwa nyumba. We,
Nikimalizia,
utakuwa wapi leo?
nasema watu wa Western, kuna wanaume wameshatoka nje, ninatembea na Sifuna.
Niko na bia mbili.
Sasa nyinyi mfuate Natembeya na mfuate Sifuna, tupeleke huyu jamaa nyumbani. Niko na nyinyi. Ruto, wewe ni watu ambaye.
Asante sana mwenye anaingia.